5 kamili asubuhi, na tunawasihi mashabiki waendelee kukata tiketi mapema na kufika uwanjani mapema, waingie ndani mapema kwa sababu ukishaingia ndani hakuna jambo lolote lile litakalo kulazimu kwenda nje. Tumeshazungumza na watoa huduma kadhaa kwamba huduma zote muhimu zitapatikana pale ndani, na hivyo basi niwasihi tena ni vema tukaingia uwanjani mapema kwa sababu si jambo zuri kusubiri muda mfupi kabla ya mchezo kuanza, kwa sababu muda huo kunakuwa na msongamano na kunakuwa na usumbufu. Kesho ni sikukuu, kesho ni siku maalum. Kwa hiyo tunatarajia, tunatamani watu wapate burudani tu na si kero ya aina yoyote.
Hapo hapo kama funguo.
Jambo la pili ni ambalo natamani ni share na wadau mbalimbali wa ligi kuu ya NBC, hasa wale ambao wamejiandaa kwenda kushuhudia mchezo huu kesho, ni kuhusu kuheshimu majukwaa. Kama umekata tiketi jukwaa la VIP A, basi ukiingia uwanjani hakikisha umekwenda kuketi kwenye jukwaa la VIP A na si vinginevyo. Hivyo hivyo kwa majukwaa mengine ya mzunguko, jukwaa la VIP B na C. Hakutokuwa na uvumilivu wowote kwa wale ambao wanakuwa wakihama majukwaa kutoka jukwaa ambalo wamekatia tiketi kwenda jukwaa tofauti. Sasa watu wenzetu, watu wa NCAD wameandaa utaratibu maalum wa kukagua tiketi kwenye majukwaa. Kwa hiyo usidanganyike kwenda kuketi kwenye jukwaa ambalo ni tofauti na tiketi yako, kwa sababu jambo hilo halitokusaidia na linaweza likakuletea madhara. Tuketi na kuheshimu majukwaa ambayo tumenunua tiketi zake. Haya, tuko na kocha mkuu wa Simba Sports Club, mzee wangu Juma Mgunda, lakini pia ameambatana na nahodha Mohamed Hussein. Wao wako hapa kwa ajili ya kushare nasi maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo huu namba 64 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji wao Young Africans Sports Club. Karibu Mr. Mgunda, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya kuzungumza kidogo juu ya mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla namshukuru Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kesho kwenda kupambana na watani wetu katika mechi ambayo naona inasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo kubwa niwaambie tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, Mr. Mgunda anasema yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante, japo swali lako refu kweli kweli, lakini nitajitahidi kulijibu. Kwa ujumla ni kwamba tunacheza mechi ya ushindani kesho. Yanga na Simba hakuna asiyejua ni wapinzani na ni watani wa jadi. Kwa hiyo si mechi rahisi. Tunalitambua hilo, tunafahamu hivyo na tunajua. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo ni nzuri, ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri na ni timu shindani, maandalizi yote ya kucheza mechi hiyo tumeyachukua. Naweza kukwambia kwa ujumla wake ni huo tu kwamba maandalizi ya kucheza mechi muhimu kama ya kesho, maandalizi yake yamekamilika.
Asante kocha. Maandalizi yamekamilika.
Asante sana. Shomari hata kuwepo kwenye mchezo wa kesho, hilo la kwanza, kwa sababu ni majeruhi, na hivi ninavyowaambieni ni kwamba ameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kurudi kwenye hii ngwe. Kwa hiyo kati ya wachezaji ambao hawatakuwepo kesho, Mungu akijalia salama, ni Kapombe na Jimson. Jina lake linanichanganya, Joakim na Jimson. Kwa hiyo wachezaji wawili hawatakuwepo kesho kwa sababu hata kambini hawapo, Shomari na Jimson.
Okay.
Lakini wote waliobaki wapo. Lakini sisi ni binadamu, au sio? Kutoka leo mpaka kesho mbali. Kesho mechi ni saa 11.
Saa 11.
Mbali sana. Kubwa wote kwa pamoja, wanahabari, wapenda michezo, Wana Simba, tuwaombee wale wachezaji wetu kwamba Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, kesho washinde salama, na mwisho wa yote waende wakatimize wajibu wao.
Asante kwa majibu mazuri kwenye swali la pili, na sasa nakaribisha swali la tatu. Karibu sana, bila shaka wewe si shabiki.
Shukran. Naitwa Hamza Fumo, Bongo 5. Kocha, swali langu kwanza, hongera tangu ufike Simba Sports Club, una mafanikio mazuri yeah.
Asante sana.
Lakini pia kwa timu kiujumla mna mafanikio mazuri katika michuano ya ligi ya mabingwa, tumeona mmefikia hatua ya makundi. Hivi vyote viwili ukivijumuisha inatokana na mtani kesho, lakini kirekodi inaonyesha siku za hivi karibuni hamfanyi vizuri mbele ya Young Africans.
Ndio.
Sijui kisaikolojia huwa unawaambia nini wachezaji wako pengine kuelekea katika mchezo huo? Lakini la mwisho na sio la muhimu, tunakuita Pep Guardiola kiboko. Sasa sijui unaipokeaje?
Bwana napenda utani kweli kweli. Ni kweli kwanza nikiri kwamba nimechukua timu ambayo katika mechi mbili tatu nafikiri hazikufanya vizuri dhidi ya Yanga. Kwa hiyo najua pressure iliyoko. Wana Simba wanataka nini? Hawa vijana wangu wakina Shabalala wanataka nini? Hilo nalijua, wala hakuna shida. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba tumejiandaa vizuri kupambana na wenzetu. Nishasema awali tunawaheshimu Yanga. Naamini kabisa mechi za dabi zina utaratibu wake, zina ushindani wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama hii tumeyachukua kikamilifu. Na swala la hilo jina ulilosema, usema si kwa usema tumie Kiswahili gani?
Pep Guardiola mnene au Guardiola kiboko.
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu sijajiita, ndivyo sivyo? Mmeniita, lakini labda kuna vitu ambavyo mmeona, mmefananisha, mmejaribu kuita. Niwashukuru sana kwa hilo. Kama unafananishwa na kitu kizuri na jambo jema, kwanza unashukuru wale ambao wamekufananisha hivi. Mwisho wa yote tuko pamoja.
Asante Pep. Sawa, nikaribishe swali la nne kwa kocha Juma Mgunda.
Maana hiyo ligi ya mechi ya 42 ilishakwisha. Tuna mechi nyingine au inaendelea na hii?
Nazungumzia msimu.
Unazungumzia msimu uliopita? Aha. Kama nilivyosema awali, Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Niwape pongezi kwa hilo, kwa hongera zao. Nilishasema mapema nilipokuwa kule Coastal Union, nilishasema kwamba wali deserve kushinda na kuwa mabingwa. Tunalijua hilo na tunafahamu. Jibu langu liko pale pale kwenye ule mzunguko tu kwamba tahadhari za kucheza na timu kama hiyo, au sio? Tumezichukua kikamilifu na tuko tayari kushindana na wenzetu Young Africans kesho.
Asante coach, swali.
Nafikiri hawa wote hao wanafahamu slogan yangu, ndivyo sivyo? Hivi nikiwauliza mtashindwa kujibu waandishi wa habari? Hawa slogan ni boli ifanyeje? Boli itembee, au sio? Kwa sababu mimi naamini mpira haupigwi. Mpira unafanyaje? Mpira unachezwa. Tusubirini tuone. Naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa na boli itatembea.
Mpira haupigwi, mpira unachezwa.